Na mtazamaji, kwenye guu lingine la tanzia ni kwamba familia ya rais wa tatu wa Kenya hayati Mwai Kibaki inaomboleza kufuatia kifo cha dadake Esther Waitherero. Mama Waitherero, ndugu pekee wa aliyekuwa rais Mwai Kibaki ambaye alikuwa hai, aliaga dunia Alhamisi asubuhi nyumbani kwake katika eneo la Gatuyaini huko Othaya, kaunti ya Nyeri, akiwa na umri wa miaka 115. Katika ujumbe wake kwa kuifariji familia ya Kibaki, Rais Uhuru Kenyatta alimtaja marehemu Esther Waitherero kama mwanamke shupavu na mwenye imani ambaye alikuwa kielelezo na shujaa wa harakati za kupigania uhuru wa taifa hili la Kenya. Mwanahabari wetu kunradhi, Margaret Kimathi anatupa mengi kuhusiana na tanzia hii.
Kwa mujibu wa watoto wa marehemu Esther Waitherero, mamake alikuwa mfanyikazi na mwenye ushirikiano mwema na watu. Kulingana na Joseph Macharia, kifungua mimba wa marehemu, ambaye alikuwa akifanya kazi kama meneja shambani mwake mjombake marehemu Rais Mwai Kibaki, hata baada ya baba yao kuaga dunia katika vita vya Mau Mau mwaka wa 1952, mamake alitia bidii sana na kuhakikisha kwamba amepata elimu.
Mama yangu alikuwa mfanyikazi kwa sababu alikuwa mtu ya biashara. Alikuwa anabeba tobacco, anachukua tobacco kila siku.
Sasa kulingana na miaka alikuwa anafika mahali kuuliza, sasa nimekaa sifanyi kazi, sifanyi nini, kwani hii nyumba yangu haijaisha? Lakini tukamwambia sisi tulikuwa na pea moyo kwamba hii ni maneno ya Mungu, usijali, wakati nyumba yako itaisha utaenda.
Familia ya marehemu inasema kuwa Waitherero alikuwa na ushirikiano mwema na marehemu kakake Rais Mwai Kibaki, kwani walikuwa wakiwahadithia jinsi alivyomlea na kumtunza kakake mdogo Mwai Kibaki utotoni. Wanawe walisema kuwa marehemu alikuwa anadhamini sana watu wachapakazi na wenye nidhamu.
Was actually a disciplinarian, my mother. I remember and I can remember. She did not give any chances to bad deeds. Neither could you or report anybody that he disciplined you, because you get a second discipline.
Tumekaa naye kama mamagu tu, ametulea vizuri, mawaidha ametupea, na hangependa mtu goigoi. Kawaida yake alikuwa anapenda mtu hupenda kazi.
Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi ambao wamemuomboleza marehemu Esther Waitherero. Waitherero alifariki baada ya kuugua kwa muda wa wiki chache zilizopita. Ameacha nyuma watoto wanne, wajukuu na vitukuu wengi. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Nyeri.